Napenda hapa nitatumia ule msemo wa nani, Aweso. Wewe ni kijana, mimi ni mama. Ukinizingua tutazinguana. Nataka ukafanye kazi pale, na sio kwenda kupandisha mabega kwa wenzio uliowaacha pale ndani. Kama mna makundi yenu huko ndani, nenda kapanguse makundi, fanya kazi.
Mtazamaji wa Ayo TV pamoja na Millardayo.com, ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV pamoja na Millardayo.com kutoka Zanzibar. Mimi naitwa Said Hamis. Bila shaka kama utakuwa unakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati anawapa kiapo cha maadili kwenye zile teuzi ambazo alizozifanya, wakati Mheshimiwa Rais anawaapisha wale mawaziri pamoja na wakurugenzi, kuna miongoni kati ya mkurugenzi wa TASAC ambaye alikuwa anaapishwa kipindi kile anaitwa Kaimu Abdi Mkeyenge, ambapo yeye aliapishwa na alikuja na akatrendi sana na msemo kwamba ukinizingua tutazinguana. Tumepata nafasi leo ya kuzungumza naye kidogo machache kwa kipindi kile ambacho kilichotokea, alijisikiaje na ilikuwa vipi. Sasa leo Ayo TV na Millardayo.com imepata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi huyu na tungependa kufahamu kwa kipindi kile ilikuwaje, ukinizingua tutazinguana. Mheshimiwa, habari yako?
Salama salama, habari ya
Salama kabisa. Unajisikiaje kwa Zanzibar?
Zanzibar nzuri, Zanzibar njema. Tuko kwenye kisiwa cha karafuu. Mambo ni shwari.
Wakati Mheshimiwa Rais ndo upo pale kwenye umehudhuria kwenye kile kiapo cha maadili, alianza kwa kusema ya kwamba wakati hizi teuzi zimefanyika, manake alitumia muda mwingi sana kukesha kwenye mitandao ya kijamii, na inaonekana kulikuwa kuna comment ambazo alikuwa anajaribu kupitia kwamba kijana taweza, kijana taweza, huyu kateuliwa. Ulijisikiaje kusikia vile pale?
Kusema ukweli ni hali ya kawaida ya binadamu kupata mshtuko kama taarifa ni njema na hukuzitegemea, lakini kama taarifa pia vile vile ni mbaya utapata mshtuko, lakini kuna mshtuko wa furaha na mshtuko wa huzuni. Ukipewa taarifa za msiba utapata mshtuko wa huzuni, ukipewa taarifa za uteuzi utapata mshtuko wa furaha, lakini baadaye utasema tena, utaanza kuhuzunika tena, maanake unafikiria yale majukumu ambayo yako mbele yako. Kwa hiyo ni hali ya kawaida ya kibinadamu ambayo inaweza kumkuta binadamu yoyote. Kwa hiyo nilishtuka lakini nikashukuru kwa sababu ni maendeleo ya katika ukuaji hata huku serikalini katika nyanja mbalimbali unafanya kazi ukitegemea kukua. Lakini pia vile vile unashukuru kwamba mamlaka zimekuona na zimefanya maamuzi hayo kulingana na utendaji wako. Kwa hiyo nilishukuru kwa Mheshimiwa Rais kuniona na kuniteua katika nafasi hii kutokana na utendaji wangu, na nikawa nimeweka tu ahadi mimi mwenyewe ni kwamba zaidi ni kumsaidia, lakini na kuisaidia nchi vile vile kupitia sekta ya uchukuzi ili tuweze kukuza uchumi wetu.
Mheshimiwa Rais wakati anasema pale ukinizingua tutazinguana, ile kauli uliipokeaje na ulijisikiaje?
Nadhani alieleza vile kama alivyoeleza na wote tulimsikia. Ni kama kumuonya, ni mzazi kumuonya mtoto wake. Sasa mimi ni mdogo na ananizaa, ni mama yetu, lakini vile vile sio mama tu, ni mlezi, lakini sio mlezi pia vile vile ni kiongozi na ni rais wa nchi. Kwa hiyo ana jukumu pia vile vile la kutukanya, kutuonya tunapokosea, lakini pia vile vile kutupa dira ambayo yeye anaitaka sisi tuifuate. Kwa hiyo aliyatoa hayo maneno kwa kuzingatia kwamba mimi ni mdogo na kweli ananizaa, lakini ameniteua katika nafasi hii kwamba nisimwangushe, niende nikachape kazi, nisiende ni mdogo, kuna wengine ambao nitakwenda nitawakuta, nitawaongoza, nisidharau watu.
Nisijione kwamba mimi ndo tayari kiongozi, kwa hiyo nikapandisha mabega. Kama unakumbuka alisema vitu kama hivyo, na hizo alijaribu kuzitoa ndio sifa ambazo kiongozi mzuri anatakiwa kuwa nazo, kwa maana ya unajaribu kufanya kazi ndani ya maadili na kutenda haki kwa wote. Usidharau watu wale hata kama waliokuwa wamekuzidi umri ndani ya ofisi, unawaheshimu kama wazazi, lakini inapokuja swala la kazi unawaambia wazee wangu, haya ni maamuzi na hii ni kazi, kwa hiyo tunapita njia hii, hata kama wewe ni mdogo. Kwa hiyo hapo utakuwa hujapandisha mabega. Na ukifika kuna wengine kabisa ni wakuambia shikamoo, wanakuzaa, lakini ndo wewe tayari ndo kiongozi katika masuala ya kazi. Kwa hiyo linapokuja swala la kazi hakuna mdogo wala mkubwa, ni sheria, miongozo, kanuni. Huku serikalini tunaongozwa na hivyo vitu. Kuna sheria zetu, lakini pia vile vile kuna miongozo mbalimbali ya serikali, kuna kanuni mbalimbali ambazo tunajitengenezea sisi katika utekelezaji wa majukumu yetu. Kwa hiyo yale ndo yatakuwa mambo ambayo mnatakiwa muyafuate, aidha we ni mdogo, we ni mkubwa, lakini heshima inatakiwa ipatikane kwa wote, mdogo amheshimu mkubwa na mkubwa amheshimu mdogo. Kwa hiyo yale ninakuwa ni maonyo kwa mtoto ambayo anayapata kutoka kwa mama yake, na kama mzazi yoyote anaweza kumpatia mwanaye, lakini pia vile vile ni kiongozi wa nchi, alikuwa akitoa maelekezo yake. Kwa hiyo mimi kubwa ni kumsaidia kwa kuyatekeleza na kuyafuata. Na huwezi kuamini, mimi nimekuwa nikisikiliza ile mara kwa mara na inanijenga na inanifanya niwe mtu ambaye niko karibu na watu, najaribu kufanya maamuzi yangu kwa kuzingatia haki na nisidharau kama ni wateja wa ndani au wa nje, na kuishi kwa amani mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu mwenyewe ataamua hiyo siku utoke hapo mahali.
Ni nini hasa ambacho tukifahamu we kwenye kazi, labda ni mtu wa aina gani na uko vipi?
Kikubwa labda ambacho wengi hawakifahamu ni kwamba unajua unapokuwa kwenye nafasi hizi za uteuzi, watu wengi wanajaribu kuona kwamba utabadilika, labda utakuwa mtu wa kwa maana ya kubadilika, hata kuna vile vitu ambavyo vizuri unavifanya utaviacha, utaanza kutenga watu, pokei simu za watu, haujibu message za watu, hauruhusu watu waje ofisini kwako kusikiliza shida mbalimbali za wateja. Sasa hilo ni jambo ambalo limekuwa watu wengi hawalifahamu, lakini nipo kwenye ofisi ya umma kama kiongozi na watu wote wanakaribishwa muda wowote, wapo muda wowote nipo mimi na wasaidizi wangu, na ofisi iko wazi. Kwa hiyo namba za simu zipo, wateja wanapiga, wateja wanatuma meseji ili kuendeleza sekta ya uchukuzi hususan kupitia bandari zetu na watoa huduma katika usafirishaji wa njia ya maji uweze kuleta mchango mkubwa kwa uchumi wetu. Kwa hiyo mimi nipo, na hilo wengi wamekuwa hawajui. Watu wanasema siku hizi ameshakuwa bosi bwana, mimi naogopa kwenda ofisini kwake. Ile ni ofisi ya umma, una tatizo la kiofisi, karibu sana. Kweli kama message utatuma haifai au ujumbe utatuma haufai, naweza nisijibu, lakini swala linalohusiana na kazi nipo masaa 24 wazi.
Hii ukinizingua tutazinguana, wewe pia umekuwa unaendelea kuitumia kama kuwajenga watu wako wa chini pia.
Ni kweli, kwa sababu na mimi nawaambia vile vile kabla sijazinguana na wala sitaki wala siwezi kwanza kuzinguana na mkuu wa nchi, na siwezi kuzinguana na mzazi, maana Mheshimiwa Rais ni mzazi pia vile vile, na alisema yale kwamba vile anamwambia mwanae, yeye mimi ni kijana, yeye ni mama. Sasa mimi nawaambia mara nyingi hawa watu wangu ambao wako chini wananisaidia kazi, yani kabla mimi sijafika huko kwa mama nikaonekana kwamba tutazinguana na mama, yani pale mimi nitakuwa tayari tumeshazinguana vya kutosha. Kwa hiyo tusifikie huko, wala mimi pia kuzinguana nao sitaki, na wala sio lengo la kutoa huduma katika ofisi za serikali. Tuishi kwa amani, tufanye kazi kwa ajili ya nchi yetu, basi ili na sisi siku tukiwa hatupo tuwe tumejenga majina yetu kwa historia nzuri.
Nikushukuru sana mkuu.
Asante sana, karibu sana.